Katika siku hii ya Valentine kuna watu wengine mambo yao yameenda vizuri kabisa, lakini kuna wengine hajaenda vizuri. Hapo ni swala la kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu ana makusudi katika kila jambo ambalo anakuwa analifanya. Sasa kuna wengine ambao ni Wakristo, wao ni mwanzo wa mfungo wa Kwaresma. Kwa hiyo ni kukaribisha mfungo ambao utachukua siku kadhaa ili kukamilika. Lakini sasa kuna Harmonize ambaye yeye kamzawadia mpenzi wake zawadi siku ya Valentine. Kama unavyoiona ni zawadi fulani hivi amazing sana, akiwa amempatia mpenzi wake wa kuitwa Poshy Queen. Lakini pia ni surprise nyingi ambazo zimeendelea. Ukiona hizo ni zawadi ambazo pia ameshukuru, na maua ambayo yana maneno pale yakisema kwamba I love you, maana yake anampenda. Kwa hiyo ni zawadi fulani hivi maalum kabisa kwa ajili ya mpenzi wake. Lakini siku hiyo unaweza kuitumia kwa namna nyingine tofauti, sio lazima awe mpenzi. Unaweza kumtumia mama yako, rafiki yako, mtu wako wa karibu ambaye unampenda, basi kuonesha siku hiyo kumthamini, kwa sababu sio tu kwamba usipomthamini mama yako au mpenzi wako kwa siku hiyo, sio kwamba umpendi, kwa sababu huwezi jumlisha watu wote kwa siku moja kwamba nani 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 unampenda ukawapa zawadi wote. Anyway, cost zitakuwa kubwa, lakini kama una uwezo unaweza kutembeza zawadi kwa watu wote ambao unawapenda. Lakini Harmonize yeye kaamua kumchagua mpenzi wake Poshy Queen na kumpa zawadi hiyo kama unavyoiona hapo. Usisahau kusubscribe, hii ni EMP Digital. Kama kawaida tunakupa updates kila tunapokuwa tunapata updates nyingine na habari tofauti tofauti. Usikae mbali, kana